Mimi juzi nikiwa napaka majivu pale kanisani kwetu, ulikuwa unaimbwa wimbo pade na kupaka majivu, huku wimbo unaimbwa, binadamu umavumbi, kumbuka mavumbini utarudi. Ule wimbo mimi nilikuwa siitikii, kwa sababu ule wimbo una maana yake. Kwa Mkristo aliyemshika Mungu, kifo si agenda ya ajabu. Kifo ni utimilifu wa maisha ya binadamu hapa duniani. Sasa watu wanapokufa, ila wakati mwingine hata wachungaji mnaweza mkawa mnashangaa, hawa watu wanakufa sana. Kule nako wanashangaa, watu wanakufa sana. Lakini neno linasemaje? Ukishapewa pumzi, yupo anaye control pumzi. Mwingine anasema amekufa ghafla, wamekufa ghafla, wanatutisha. Hivi mlikaa naye lini kujua atakufa saa ngapi? Ili tuthibitishie kwamba leo ni ghafla na kupaswa kufa leo. Lakini naomba nirudie kwa kusema, Rais hakuipoteza korona. Rais alituongezea uwezo wa kujiamini ili ugonjwa unapoingia usikukute mwili ukiwa dhaifu. Na kupitia kujiamini huko ndiko ambako inawezekana wengi hatujaathirika na ugonjwa huu. Lakini zaidi alitanguliza kwamba tumtangulize sana Mungu, kwa sababu yeye ndiye ambaye atatusaidia sisi kuweza kuvuka ng'ambo. Lakini katika swala hilo wapo watu pia wakienda mahospitalini wanatishia sana watu. Wanasema mahospitalini huko kumejaa sana wagonjwa. Ndugu zanguni, unajua ni kama ukisema moja kujumlisha moja ni mbili. Lakini anaweza katokea mtu hapa akaja kukutishia akakwambia, hivi unajua moja kujumlisha moja ni mbili, shauri yako. Sasa mbona ndio jibu moja kujumlisha moja ni mbili? Serikali kweli ijenge vituo vya afya kwa mabilioni ya pesa, alafu viwe havina mgonjwa. Sasa ukisema hospitali imejaa, unataka wajae walevi? Ukisema hospitali kumejaa, unataka wajae waumini? Kanisa linajaa likiwa na waumini. Hospitali inajaa ikiwa na wagonjwa. Vilabu vinajaa vikiwa na walevi. Mashamba yanajaa yakiwa na wakulima. Sasa unachoshangaa kujaa kwa mgonjwa hospitali ni kitu gani? Jambo la mwisho, Baba Askofu. Sasa hivi kuna madaktari wengi wamejitokeza kwa ajili ya madawa mbalimbali, na hasa wanadai ni madawa ya corona. Yapo madawa ya kienyeji ya kiasili ambayo kwa kweli yanawasaidia watu. Na kama alivyosema baba yangu Cheo kwamba katika eneo ambalo pia lina njaa ya kiroho hata Mbeya wamo, kwa sababu kuna makanisa mengi sana, mpaka huwa anajiuliza makanisa yote haya bado hatujaokoka tu wote? Basi na sisi tuna mioyo migumu sana. Sasa katika madawa haya yapo yatakayotibu vizuri. Leo kwenye magazeti umesikia wanasema mkojo wa mama mjamzito umekuwa ni dili Dar es Salaam. Maana yake inawezekana ikaanza kupelekea wajawazito wakaanza kukamatwa kwamba hebu kojoa hapa, mkojo huu tunauhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa sana. Lakini katika haya madawa, kwa sababu tumeogopa na tumemtupa Mungu, anaweza kutokea mtu hapa akasema, bwana, haja ya asubuhi ya kichaa ni dawa ya korona. Tukaanza kunyang'anyana hapa vichaa, tunawafungia ndani tu upate ile haja yake ya asubuhi iweze kutibu korona. Utapeli utatokea katika janga hili lililopo. Tusimame katika Mungu na tusimame kujiamini na tumtangulize Mungu, lakini huku tusisahau kuendelea kufanya shughuli zetu za kila siku. Rais alihitimisha juzi kwa kusema hata barakoa hizi hajakataza tusivae. Naomba niwathibitishie leo kwamba sisi Tanzania tunafanya biashara ya mbao, ya miti, ya mazao, ya maduka. Yapo mataifa ambayo biashara yake ni virusi, na hili si watanii. Na ndio maana unaweza ukaenda kununua laptop yako leo, lakini unaambiwa chukua na hii ni antivirus. Unafikiri kuna baadhi ya mataifa vita zinazoendelea leo Nani anayeziendeleza vita? Wapo watu wanaishi kwa kuuza silaha, hawezi kukubali hata siku moja amani iwepo, kwa sababu silaha zitakosa mteja. Virusi hivi vikisha kuja, watauza madawa, watauza chanjo. Ukimwi mtakumbuka wenyewe, tangu mwaka 1958 Tanzania tangu miaka 1980 na karibu na 80, lakini mpaka leo tunapata chanjo. Jiulize kama kuna taifa linalouza chanjo hiyo limekushaingiza shilingi ngapi mpaka sasa? Ndio maana rais akasema mimi ni mwenzenu wa hapa hapa, nikiwaeleza yashikeni. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana.